Na zoezi kubwa linaloendelea hapa ni kwa ajili ya ulipaji wa fidia ya wakazi wa Nyatwali ambao wanapisha hifadhi kwa ajili ya maendeleo ya hifadhi. Kwa hiyo sisi tumekuwepo hapa tangia tarehe 9 zoezi lilipoanza rasmi kuwalipa hawa wanufaika ili waweze kupisha shughuli za maendeleo ya hifadhi. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, zoezi limeenda vizuri sana. Kuanzia tarehe 9 serikali ilileta zaidi ya bilioni 45 ambazo ndizo tunaendelea kuzilipa na tumekuwa tukizilipa vizuri kwa njia ya cheki. Na ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa maana ya zoezi kwa ujumla ni tumekuja hapa kuhakikisha kwamba mnufaika anapopewa cheki pale pale aweze kulipwa hela yake. Na tulichokiahidi kama CRDB ni kwamba mnufaika anapewa hela muda huo huo ili aweze kufanya utaratibu wa kutafuta maeneo mengine aweze kupisha shughuli za hifadhi. Na kikubwa sana ni kwamba tumeshafanya hili zoezi na ni kama tunaelekea ukingoni, na ikiwezekana ndani ya hii wiki tutakuwa tumemaliza malipo yote. Ninaweza nikasema kwamba tumeshawahudumia wanufaika karibia asilimia 90. Maana mpaka muda huu katika bilioni 45 nimeona kwa mimi wateja ambao wameshaleta hela, wameshachukua cheki na kulipwa ni wateja ambao tumetumia almost bilioni 30, sorry, bilioni 41. Kuna bilioni 4 ambazo tunategemea kuzilipa ndani ya wiki hii. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi linaenda vizuri, na ninachoweza kusema ni kwamba kwa upande wa benki changamoto tulizozipata ni ndogo, lakini tumeshirikiana na mlipaji wetu ambaye ni TANAPA, na changamoto iliyokuwa kubwa sana ilikuwa ni ya utofauti wa majina kidogo. Kwa sisi huwa tunamlipa, kwa maana kwa lugha ya kibenki tunasema tunalipa account name au ile pay only. Kwa hiyo ukikuta kuna changamoto ya spelling, basi kuna namna ambayo tunawasiliana na mlipaji na tunatatua lile tatizo. Kwa hiyo mteja kama huyo ndiye anaweza akakaa labda siku moja kwa ajili ya kusubiria ili akaunti yake ikae vizuri na tuweze kumwekea hela. Lakini vinginevyo tunaendelea vizuri na tupo hapa ni na timu yangu yote. Mteja anapopewa cheki analipwa muda huo huo na kuhakikisha kwamba zoezi linaenda vizuri. Labda nachoweza kusema tu ni kwamba hili zoezi sisi tumelichukulia si kama biashara, tumelichukulia kwamba ni project ya serikali, na wajibu mmoja wa benki yetu ni kuhakikisha kwamba wanasimamia kadri inavyowezekana malipo ambayo yanahusika na project za serikali.
Tunashukuru kwa mpango wa serikali kuja na zoezi la kutuhamisha. Hilo hatuna pingamizi nalo, tayari tushalipokea na mpaka sasa hivi tayari tumeshalipwa fidia zetu na tupo kwenye maandalizi sasa ya kuanza kutoka kwenye maeneo haya. Kama unavyoona hili gari nyuma yetu hapa, hawa ni baadhi ya wenzetu ambao tayari wameshaanza kutoka, nikiwemo mimi miongoni mwetu, mimi pia nimeshahamia, nipo Ramadi.
Mimi naitwa Lea Lamso kutoka Nyatwali, naenda Kunzugu kuanza maisha bora. Tulikuwa tunasumbuliwa sana na tembo, hata leo hatujalala. Ila nashukuru sana serikali tutoe kwenye mahali pabaya tuende kwenye mahali pazuri, na watoto wetu watasoma na imani. Kusumbuka, nilikuwa nasumbuka sana, hata hatulali, yani tunakesha tu tuko kwenye mashamba. Tembo zinatusumbua sana, lakini namshukuru sana Samia kututoa kwenye mazingira kama haya.